Yes, kiukweli vijana kama sisi ambao tunachipukia na tunahitaji kuingia kwenye siasa, yaani kuanza kujihusisha na mambo ya siasa, kufikia hadi hapa kweli tunaogopa. Maana ukianza kujihusisha na mambo ya siasa, basi na wewe jua moja kwa moja umeanza kukabiliwa na kifo, kupotezwa ama kufa, kwa shinikizo la kwamba ukisingiziwa kesi ya uchochezi wa nchi wakati unaongelea mambo ya kisiasa. Mimi najua uchochezi ni ile hali ya kuanza kuunda magrupu na kuanza kusema bwana, labda tuende tukamvamie fulani. Kwa elimu yangu ama na uelewa wangu ndivyo unavyonieleza ya kwamba muunde kikundi na kuweza kuanza kujadili kwenda kumteka fulani ama kwenda kuvamia benki, kwenda kuvamia tajiri fulani, ndo mambo ya machafuko, ama kuweza kuandamana ama kuandamana foreni watu barabarani, mkienda mkiimba nyimbo zenu za machafuko ya nchi ama za kuweza kupinga serikali yenu kwa vitu ambavyo vinawafanyia. Ndo mambo ambayo najua na ni mambo ya uchafuzi wa uchochezi wa nchi, ndicho ambacho nakijua. Lakini kwenye mambo kama ya siasa, mtu mnaamua bana, tunataka mabadiliko, na mabadiliko hayaji na moja tu, wala hayaji na mtu mmoja, eti mtu mmoja kiongozi mmoja ndo atakaye yabadili mabadiliko ya nchi, eti ndo atakayeleta maendeleo. Hapana. Ama mtu huyo huyo ndo mwage mtu wa kugombea huyo huyo, miaka nenda rudi, kila uchaguzi unapokuwa unakuja mnamchagua huyo huyo, kana kwamba yani, ama ina maana kwamba hamna mtu mwingine mwenye uelewa, mwenye mawazo ya kujenga nchi ama ya kujenga kijiji, kata, kitongoji. Unaona, manake ni huyo huyo mtegemea wenu. Pale pindi atakapokuja kufa, ni nani mtakayemweka? Maana kama mlishamzoea huyo huyo, ama ni pale pale nyumbani mlishakuwa ni watu wa kusikiliza mawazo ya baba tu mpaka alishakuwa ameshazeeka, mawazo ya baba tu huyo huyo. Siku atakapokufa ni nani atakayeshika nani madaraka na kuweza kuongoza familia? Maana yake sasa kunakuwa na baba na kijana mkubwa. Kijana mkubwa baada ya kufa baba ndo atakayeshika madaraka tena nani, ama atakayeshika mamlaka nyumbani pale kwenye.